Inua macho yako utazame pande zote, hao wote wanajikusanya na kukujia. Kama niishivyo, asema Bwana, hakika utajivika na hao wote kama kwa uzuri, nawe utajifungia hao kama bibi harusi. Narudia tena, anasema inua macho yako ukatazame pande zote, kwamba kule kumtegemea Mungu, kule kuvumilia katika mazingira unayopitia magumu, na kuona kwamba hata kama haya mazingira yamekuwa ni magumu, acha nimtegemee na kumtumainia Mungu. Ana ahadi nyingine hapa, anasema inua macho yako utazame pande zote, hao wote wanajikusanya kukujia wewe, wanajikusanya kukujia wewe. Yeye anasema anaamuru kaskazini itoe na wala kusini isizuie, lakini anaamuru baraka zitujilie. Baraka zinatujilia kwa namna gani? Pale ambapo tunamtegemea, pale ambapo tunakuwa na uvumilivu katika vita tunavyokutana navyo, katika dhiki tunazokutana nazo, katika misongo tunayokutana nayo katika dunia hii. Maana duniani Biblia inasema kwamba tuna dhiki, lakini tujipe moyo. Tunajipa moyo kwa namna gani? Kwa kutumaini, kwa kuvumilia, kwa kutegemea kwamba hata katika hili kuna mahali Mungu ameniahidi, ameniambia niinue macho yangu nitazame pande zote. Kuna watu wamewaruhusu waje kwangu, kuna watu wamewaruhusu walete baraka kwangu, kuna watu wameruhusu walete mafanikio kwangu, kuna watu wameruhusu wanivushe hatua nyingine. Kwa hiyo napaswa kuvumilia, napaswa kutegemea, napaswa kumtumainia, napaswa kuinua macho yangu kwako, nikiendelea kumtazama yeye aliye juu, yeye aliyetuweka duniani, yeye aliyetuumba kwa sura na mfano wa kwake. Tunapaswa kumtumainia ili kwamba aweze kuziamuru zile baraka zitujilie sisi, zije kwetu. Na ndio maana akasema inua macho yako ukatazame pande zote, hao wote wanajikusanya na kukujia. Kama niishivyo, asema Bwana, hakika utajivika na hao wote kama kwa uzuri, nao utajifungia hao kama bibi harusi. Kwa maana ya kwamba kuna kitu kitafanyika, kuna maisha yatabadilika, kuna hatua itafanyika. Haijalishi umekaa kwa muda mrefu kwenye hilo jaribu, haijalishi umeteseka, haijalishi hata sasa huna ada ya kuwapeleka watoto shule, lakini hebu tumtumainie Mungu. Yeye ana watu ambao amewaandaa kwa ajili yako, ana watu ambao amewaandaa kwa ajili ya maisha yako, ana watu ambao amewaandaa kwa ajili ya hilo jaribu ambalo unalipitia. Kuna watu wamekusudiwa. Haijalishi ya kwamba umekaa hapo kwa muda mrefu kiasi gani, lakini hebu leo tuinue macho yetu kwa Bwana, tumtegemee Bwana, tumwambie Mungu tunaamini ya kwamba umetuweka duniani kwa sura na mfano wa kwako, lakini umesema ya kwamba utatubariki kama ulivyomwahidi Koreshi masihi wako, ukasema ya kwamba utampa hazina zilizopo gizani na mali zilizofichwa, na sisi pia tukapewa hizo hazina kwa kuwa tumeinua macho yetu, kwa kuwa tumemtumainia, na jinsi alivyoahidi ya kwamba kama milima inavyozunguka Yerusalemu ndivyo Bwana anavyowazunguka wamchao, ndivyo Bwana anavyowazunguka wanaomtegemea, ndivyo Bwana anavyowazunguka wanaomtumainia, ndivyo Bwana anavyowazunguka wale ambao wanaonyesha tumaini na uvumilivu kwa Bwana, kwamba hata katika hili bado nitavuka, bado nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Basi twende tukaangalie kitabu kile cha Isaya mlango wa 60. Isaya 60 mstari wa 4. Anaendelea kutuambia, inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni ahadi nyingine ambazo Mungu anatupa ikiwa tumetafuta kumtegemea, ikiwa tumetafuta kumtumainia na kuyainua macho yetu kwake. Anasema inua macho yako utazame pande zote. Wote wanakusanyana, mataifa wanakusanyana, waliobeba utajiri wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto ambao hatujawazaa, lakini Mungu ametuandalia. Mungu amewabebesha vitu kwa ajili yetu. Mungu amewapa vitu kwa ajili ya maisha yetu, lakini tunapaswa kuendelea kuyainua macho yetu. Tunapaswa kuendelea kutazama juu mbinguni kwamba yeye ndiye kila kitu kwenye maisha yetu. Yeye ndiye msaada wetu, yeye ndiye ngao yetu, yeye ndiye tumaini letu, yeye ndiye nguvu yetu, kwamba tuangalie anachoenda kukifanya kwenye maisha yetu. Anasema wana wako watakuja kutoka mbali Na mabinti zetu watabebwa kutoka nyongani, watakuja, wataleta baraka zetu, wataleta hazina zetu, wataleta heshima zetu. Haijalishi umedharaulika kiasi gani kwenye hilo jaribu, haijalishi umekwama kiasi gani kwenye hilo jambo, lakini leo hebu tuyainue tena macho yetu. Leo hebu tumtazame tena Bwana. Anasema mbingu ni kiti chake cha enzi na duniani ni mahali pa kuiweka miguu yake. Mahali alipoiweka miguu yake ni watumishi wa Mungu. Anasema ya kwamba kuna watu wamewaandaa, kuna kabila za watu wameziandaa kwa ajili ya maisha yetu. Kwa kuwa tumemtegemea na kumtumainia yeye, ataruhusu zile baraka ziambatane na maisha yetu, ziambatane na maisha yako. Umekaa kwenye hilo jaribu muda mrefu, umekaa kwenye madeni muda mrefu, umekaa kwenye magonjwa muda mrefu, na ujui unatoka lini na ujui unavukaje, lakini liko tumaini tena. Inua macho yako kwa Bwana, inua macho yako kwa Bwana, mtazame yeye aliyekuweka duniani, mtazame yeye aliyekuumba kwa sura na mfano wa kwake, mtazame kwa namna nyingine tena. Na ndiyo maana akasema ya kwamba ataamuru kaskazini toe na kusini haitazuia, kwa kuwa umekaza kumpenda, kwa kuwa umemtumaini, kwa kuwa tumemtegemea, kwa kuwa tumemwangalia yeye. Lakini katika hayo tumekuwa na uvumilivu. Ni kweli tunakutana na mazingira magumu, katikati ya michongoma, katikati ya miba mikali, katikati ya majaribu mazito, lakini tunapaswa kumtegemea, tunapaswa kumtazama, tunapaswa kuvumilia na kujua ya kwamba yeye tu ndiye msaada wa kweli kwenye maisha yetu. Yesu Kristo asifiwe. Tumalizie kwenye kitabu kile cha Yeremia. Yeremia mlango wa 13. Kitabu cha Yeremia mlango wa 13 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, inua macho yako e Yerusalemu, ukawatazame hawa wanakuja kutoka kaskazini. Liko wapi kundi lako ulilopewa, kundi lile zuri? Inua macho yako e Yerusalemu. Unayenitazama, unayenisikiliza, wewe ni Yerusalemu. Bwana anakuambia inua macho yako e Yerusalemu, ukawatazame hawa wanakuja kutoka kaskazini. Wameshaamriwa kuja kwako, wamesharuhusiwa kuja kwako. Malaika waliobeba hazina zako, watu waliobeba heshima yako, wameruhusiwa kuja kwako. Lakini anasema liko wapi kundi lako ulilopewa, kundi lile lile zuri? Anachotaka Mungu tumtegemee, ili kwamba lile kundi aliloliruhusu litoke kaskazini kuja kwako liweze kukufikiria. Inua macho yako, tegemee Bwana, mtazame Bwana, mwangalie Bwana, kama alivyosema Daudi mtumishi wa Mungu, nitayainua macho yangu. Hebu leo mimi na wewe tumwambie shetani, tunayainua macho yetu kwa Bwana, hata kama umetuinulia magonjwa, hata kama umetuinulia vita, hata kama umetuinulia roho ya kukata tamaa, leo tunainua tena macho yetu kwa Bwana. Tunajua msaada wetu unatoka kwake, tunajua heshima yetu iko kwake, tunajua tumaini pekee liko kwake. Na ndio maana akasema kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo anavyowazunguka wamchao, ndivyo Bwana anavyotuzunguka, ndivyo Bwana anavyokuzunguka, ikiwa tumemtumainia, ikiwa tumemtegemea, ikiwa tumeinua macho yetu kwake. Anasema milima inavyozungukwa na kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo ambavyo tunazungukwa, ndivyo ambavyo tumezingirwa, ndivyo ambavyo tunapendwa, ndivyo ambavyo tunawaziwa yaliyo mema, ndivyo ambavyo tunatetewa katika mazingira yale yaliyo magumu. Hebu mimi na wewe tuinue macho yetu, tumtazame Bwana, tumwambie Bwana tunakutazama wewe, tumwambie Bwana tunakuinulia macho yetu kama jinsi ambavyo Daudi alikuinulia macho yake, lakini tunakuomba ahadi zako zikatimie kwetu kama jinsi ambavyo ulitimiza ahadi kwa Koreshi masihi wako, ukasema ya kwamba utampa hazina zilizofichwa za mahali pasiri, utampa, utafungua milango iliyofungwa. Iko milango ya mtu imefungwa mchana wa leo, iko milango ya baraka imefungwa, ziko hazina zimefichwa mahali, lakini leo tuinue macho yetu, leo tumtazame Bwana ili aweze kuruhusu hazina zetu za gizani ziweze kuja kwetu, zile baraka ziweze kuja kwetu, na wale mabinti zetu wakabebwe nyongani waweze kuletwa kwetu, ili tuweze kuona utukufu wa Mungu, ili tuweze kufurahia ukuu wa Mungu, ili tuweze kufurahia uzuri wa Mungu, ili tuweze kufurahia neema ya Mungu aliyotupa kuwepo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninatamani mtu wa Mungu unayenifuatilia, ninatamani uondoke kwenye hali ya kukata tamaa. Umekata tamaa, umechoka, Umekata tamaa, umezimia. Lakini tumejifunza kwa habari ya kuinua macho kwa Bwana tena. Hebu tuinue macho yetu kwa Bwana. Hebu tutazame milimani, tuone msaada wetu unatoka wapi. Daudi akasema msaada wake unatoka kwa Bwana. Na sisi tuamini ya kwamba hakuna tunayemtumainia zaidi ya Mungu. Hata kama umedhulumiwa, hata kama umenyang'anywa, hata kama kuna vitu umepoteza, hata kama kuna waliokusimamia wakisema ya kwamba hautafika mahali, hebu leo tuinue macho yetu kwa Bwana, tuamini ya kwamba yeye ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Mungu wa mbinguni akubariki. Tunapoenda kusikia tena maombi na kwenda mbele za Bwana, tunapoenda kuomba, hebu na kuomba uombe uinue macho yako kwa Bwana. Umekata tamaa, lakini inuka tena, inuka tena, maana Mungu uko pamoja na wewe. Inua viwango vyako vya imani tena. Amini kwamba Mungu atanisaidia, amini Mungu atanivusha, amini Mungu atanifikisha panapo nafasi, amini Mungu ataruhusu kaskazini kaachilie baraka zako, maana amesema ya kwamba tazama pande zote watakuja, wanakujilia, mabinti zako wanakuja, watabebwa nyongani, watakuja, watakuletea hazina zako, watakuletea baraka zako. Toka kwenye hali ya kukata tamaa, inuka tena, mwangalie Mungu, mwangalie Mungu juu ya huyo mtoto wako, mwangalie Mungu juu ya huyo mume wako, mwangalie Mungu juu ya kazi yako, mwangalie Mungu juu ya hiyo biashara yako, mwangalie Mungu tena juu ya afya yako, mwangalie Mungu juu ya ndugu zako, mwangalie Mungu. Yeye anaweza kufanya, yeye anaweza kuachilia baraka tena, yeye anaweza kuruhusu neema tena ikapita kwako, ikiwa umemtegemea na kumtazamia yeye aliyekuweka duniani kwa mpango